Alafu uzuri wa hiyo mechi hiyo kuna JKT alafu kuna Mshenga. Yaani Yanga anacheza mechi pale na JKT na Mshenga. Yaani ndo uzuri wa hilo jambo letu hilo.
Nimeanza kukuelewa.
Unaweza kunielewa? Kwa hiyo sio tu mechi ya kawaida yani. Ni mechi kweli yani.
Kwa hapo tukimfunga JKT tunamfunga na Mshenga.
Mshenga atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Mshenga sio jukumu lake, sio kazi yake hiyo.
Ndio shughuli yake bwana kupeleka maneno.
Ndio shughuli yake. Yaani Waswahili wanasema mshenga huyu ni mpashkuna. Yaani kavuka kwenye level ya umbea umbea, ni mpashkuna, upashkunaji.
Amejaa Mshenga mara zote anawashwa.
Na upashkuna. Kwa hiyo tukimshughulikia JKT tunaamini mshenga atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Watu wanakutafuta fainali. Kwa sababu saa hizi unajua watu wadogo ni kama watu wadogo sasa hivi ni kama kovu limeanza kupotea hivi.
Wanakutaka.
Mshono ule kama kovu limeanza kufunga hivi. Wameanza hivi.
Kama nyuzi zilikuwa saba basi ndio zinaweza kupungua pungua.
Mshono kama wanataka kuanza kufunga hivi. Wameanza popatu popatu hivi. Sasa tunawaambia kama ni wavuvi wa pweza, tukutane wapi? Mwambani, mdogo wangu. Sisi tutashinda JKT inshallah. Na wao wamfunge mtu wao. Twende kule sasa CRDB. Azam TV sio wanasemaga haina kipengele.
Sasa hapo
Kipengele wasikitengeneze na huku. Maana na huku wakitengeneza kipengele na sisi kama kawaida.
Si shughuli yetu inajulikana, tupo wazi.
Yaani sisi Yanga tulivyo ni kama swala ya Ijumaa. Tuna swali mara moja tu.
Mara moja tu.
Adhana ya Ijumaa ikisha swali tukiamka tukiondoka.